Sema amen.
Amen.
Ukikosa shukrani, kinachofuata au kinachozaliwa ni manunguniko, malalamiko, masikitiko, lawama na hukumu.
When you lack thanksgiving, what follows or what is birth is complaining, murmuring, sadness, complaints, and judgment.
Ukikosa shukrani mbele za Mungu na kwa watu, kinachofuata au kinachozaliwa ni manunguniko, malalamiko, lawama na kuhukumu.
When you don't have thanksgiving before the Lord and to people, what is follow or what is born are the complaints, murmuring, insults, and judgment.
Biblia inasema usilaumu usije,
Bible says, do not condemn that you will not be condemned.
Sema kwa nguvu, usilaumu usije.
Do not condemn that you won't be condemned.
Haya yametoka kinywani mwa Yesu mwenyewe.
This comes from the mouth of Jesus.
Usihukumu usije,
Do not condemn that you'll not be condemned.
Usifanye nini?
That you'll not be condemned.
Ukahukumiwa. Maana yake unayotaka yakutokee, anza kuyatenda wewe.
It means what you want to happen to you, start to do them yourself.
Sema amen.
Say amen.
Wangapi anasema Mungu nijaze shukrani moyoni mwangu?
How many of you says, God, fill me with thanksgiving in my heart?
Pokea roho ya shukrani.
Receive a heart of thanksgiving.
Pokea roho ya shukrani.
Receive a spirit of thanksgiving.